Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Godbless Lema kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kumkumbusha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa makini na lishe anapokuwa safarini au kwenye ziara, azingatie vyakula ambavyo vinakuwa vimeandaliwa huko. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Godbless Lema ameposti picha ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi na kuandika yafuatayo hapa kwenye akaunti yake ya Twitter: Kaka, kuwa makini na lishe, maana kazi zetu za siasa ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi hatuzingatii lishe tunapokuwa katika ziara. Kuwa makini na vyakula vyenye cholesterol nyingi. Aidha, nasisitiza penda zaidi kula nyumbani. Mengine kuhusu lishe, Dr. Janabi huwa anaongea zaidi. Hongera kwa mwanachama mpya na hongera kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Huyo ni Godbless Lema ameandika hayo na kumkumbusha Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kuhusu suala la chakula. Apende zaidi kula nyumbani, lakini pia awe makini na vyakula vyenye cholesterol nyingi, lakini pia awe makini kuzingatia lishe anapokuwa katika ziara. Maoni ya watu wengi ambao wamekomenti hapa kwenye posti hii ya Godbless Lema. Huyu wa kwanza anasema Godbless Lema umetumia tafsida kubwa sana kiongozi. Mwingine anasema kwamba Godbless Lema umeliweka kitaalamu sana. Lakini pia mwingine anasema Godbless Lema, na nyie mpunguze kuwekeza nguvu kubwa kwa wapenzi wa watu, watakuwa wanawasaliti kila siku. Heri muonekane mna mfumo dume ili muepuke pressure ndogo ndogo. Yaani kila mpenzi mmoja akishapewa madaraka naondoka na mwanachama mmoja wa Chadema. Fanyeni venting sana kwa hawa wadada wenu wanachama. Mwingine anasema Godbless Lema, Mheshimiwa Lema, unaongelea lishe hii tunayoijua au lishe gani? Karibu Ikungi, jimbo pale Tanzania ambalo hakuna mtu aliwahi kuunga juhudi hata enzi za jiwe. Mwingine anasema hapa Godbless Lema, zingatia neno upenda zaidi kula nyumbani, yaani usikule kule hovyo na popote. Chukua tahadhari, maana ulitarajiwa kuwa katibu mkuu tangu baba Kinana alivyong'atuka kipindi kile. Iwapo watesi waliokimbia na mkeka wenye jina lako, hata awamu hii hawajafurahia uteuzi wako. Mwingine anasema hapa utabiri umetolewa siku koo likihema kama la ng'ombe anatweka akiona kisu, wasikuulize kizuri wanamalizana wenyewe. Mwingine anasema hapa Godbless Lema, na ikitokea kwa bahati mbaya akala tofauti na nyumbani asirudie tena kuletewa chakula na kulia kwenye mapagale. Wadudu ni wengi sana kwenye majengo yanayoendelea kujengwa. Hayo ni baadhi ya watu ambao wamecomment kwenye posti hii ya Godbless Lema, lakini niliache kwako pia ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media, utuachie maoni yako na mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiposti Godbless Lema. Hii ni Mapinduzi Media.